Kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mashalove pamoja na Mange Kimambi. Mashalove bwana, naona leo amejaribu kumzungumzia sana Zuchu na hasa Zuchu na Diamond Platnumz. Na Mashalove inavyoonekana pia hamkubali kinyama Zuchu. Huenda sio kwamba hamkubali, lakini nadhani ameongea ukweli wake kwamba bwana Zuchu ni mtu ambaye hana wowowo, yuko flat. Lakini pia Zuchu, Mashalove anasema ukikata zile chuchu zake zile, yani achana na titi sasa, zile chuchu zile ukikata hizo ndo titi la Zuchu. Zile wanaita nipples, au sio? Wanasema sasa ukizikata zile ndo titi la Zuchu. Lakini pia Zuchu hana wowowo, hana shape na nini. So ndo hivyo mpaka Ustaz Juma anaposoma tukaona na yeye ameshadadia kweli kweli, akafurahi kwamba bwana mpaka Mashalove mtu wa karibu kabisa na Zuchu, marafiki hawa, ameweza kugundua hilo kwamba bwana Zuchu hana shape kubwa ila yuko flat. Sasa Mashalove pia ameweza kuzungumza kitu kingine, anasema sio kwamba kutangazana mitandaoni ndo kupendana. Mnaweza mkaendesha mapenzi yenu pasipo kutangazana mitandaoni. Na Mashalove anakuambia kwamba mtu kupostiwa na mpenzi wake sio kwamba eti ndo anapendwa. Kuna mwingine anapostiwa lakini ni ananafikiwa. Hakuna upendo wa dhati ambao uko pale. So anasema kwamba ni bora zaidi kama mtu anakupenda hawezi kukuposti. Kama mtu anakupenda hawezi kukuposti kwa sababu mtu anaweza akanunua husida kwa bando la buku. Yaani anapokuweka mitandaoni maana yake ni kutafuta husida za watu, ni kutafuta maneno machafu ya watu, ni kutafuta laana za watu, ni kutafuta maneno mabaya ya watu. Kwa hapo watu wengine wakaanza kusema kwamba inawezekana Mashalove akawa anamwambia Zuchu kwamba bwana kupostiwa postiwa hivyo sio kwamba unapendwa, nope. Hapo ni kama vile tunafikiwa na nini, unajua zile. Kwa Mange Kimambi amekuja na kusema kwamba kupostiwa jamani sio kupendwa. Huyo ni Mashalove kazungumza. Kuna mwingine anasema muda mwingine, kuna muda saa mbovu inasemaga ukweli na kingamuzi kikitulia kikaacha chenga, waga kinaongea pointi kabisa. Du. Kwamba kuna muda saa mbovu waga inasemaga ukweli. Anasema kupostiwa sio kupendwa. Mwingine anakuposti tu kwa sababu wewe una shobo za kumposti. Anaona akiacha kukuposti utajisikia vibaya. Mwingine anakuposti kumbe kakuweka una view, unajiview mwenyewe. Ukiona unapostiwa unajua watu wanaona, kumbe unaona peke yako. Msipende kuchekelea sana, kupostiwa sio kupendwa. Pia unaweza usipostiwe na uwe kwamba na pia unaweza usipostiwe na uwe hupendwi vile vile. Haya mambo haya hayaeleweki. Ila kipi bora kati ya kupostiwa au kutopostiwa? Hebu naombeni mniambie hapo wajomba. Naona bwana. So hapa Mange Kimambi anasema Mashalove kaongea ukweli kabisa. Unaweza mtu akakuposti let's say labda WhatsApp, unadhani labda dunia sasa hivi huyu jamaa ameanza kuniposti watu wanaona sijui nini na nini na nini, lakini kumbe unajiona peke yako. Kuna ile kuna setting ambapo unaweza uka hide watu wote, akajiona tu mhusika mwenyewe uliyemposti, anadhania da sasa hivi mtu fulani atakuwa ameniona, maex wake wote sasa hivi atakuwa ameona kwamba wana sasa hivi nini nini, wale kama alikuwa na michipuko chipuko atakuwa anaona, lakini kumbe unajiona peke yako ndugu yangu. So ndo hivyo. Hapa comment za watu zimekuwa ni nyingi kweli kweli, lakini pia Mange Kimambi anakuambia kwamba unaweza pia usipostiwe lakini bado ukawa hupendwi. Kwa mambo ni kuwa nao makini tu, kwa sababu kwamba bora ni kupewa hela tu huko kuniposti, hata nikiona mwenyewe fresh tu, si huduma anatoa. So hapa anasema yeye cha kwake cha msingi sana pesa inaingia. Hicho ndo cha msingi, kwamba pesa inaingia, unapata pesa na nini fresh. Hayo mambo ya kupostiwa sijui nini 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 watajua wenyewe. Cha msingi anapewa pesa.
Mwingine akaja akasema kwamba kwa hiyo mnataka kusemaje, labda usipopostiwa ndio unapendwa? Either upostiwe na usipostiwe, kama hupendwi ni hupendwi tu. Narudia tena kusema hivi, mpenzi wako akuposti kwenye social media au asikuposti kwenye social media haina uhusiano wowote na upendo wake kwako. Ila ukiniuliza mie, bora aliyeposti hata kama hakupendi kuliko usipendwe na bado ufichwe kama mihadarati. Unaona bwana. So hapa anasema bora upostiwe tu hata kama hakupendi sawa, lakini sio upendwi na bado unafichwa kama madawa kulevya. Do. Wana together hivyo na nyie semeni bwana, eti kipi bora, kupostiwa au kutopostiwa au nini? Mwingine akaja akasema she is right. Anasema hata Waislamu waga tunasema kwamba anasema most of time. Okay, huyu hapa anasema she is right. Hata sisi Waislamu waga tunasema most of the time we ourselves invite husbands to our lives. Huyu hapa akaja akasema true, akaja akasema yes, a fact, kwa sababu kwamba very true. Huyu akaja akasema ameanza vizuri lakini mwisho kaharibu. Kwa sababu kwamba kwani akipostiwa ndo account inaingia hela au? Kwa sababu kwamba sometime kichwa chake kina akili kumbe. Exactly kabisa maneno kuntu ameongea. Yeah, mwingine akaja akasema inategemea na maana kuna wengine wanaomba kabisa kupostiwa. Naomba uniposti, mimi unipostigi nini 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 nini. Lakini ndio hivyo jamani. Weka comment yako hapo chini sitapita nayo. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.